Hichilema kama Nyerere atinga Marekani na msafara wa watu watatu, apiga teke ndege ya rais. Anafuata nyayo za hayati Mwalimu Nyerere? Ndilo swali linaloibuka miongoni mwa Watanzania baada ya Rais wa Zambia Hakainde Hichilema kuelekea nchini Marekani kwa kutumia ndege ya abiria badala ya ndege binafsi ya rais, huku akiwa ameambatana na msafara wa watu watatu pekee. Hichilema amesafiri jana tarehe 19 Septemba kuelekea jijini New York kushiriki mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UN unaotarajiwa kufanyika tarehe 23 Septemba 2021. Neno moja kuu walolitoa kuhusu safari yake, Hichilema ambaye amepanda ndege ya shirika la ndege la Qatar amesema mpangilio wa safari yake umelenga kubana matumizi. Tunakwenda New York kushiriki mkutano mkuu wa UN. Tunakwenda kushirikiana na wadau mbalimbali na muhimu kwa faida ya nchi yetu. Tumekwenda na ujumbe wa watu wachache ili kazi hii iwe na tija na gharama nafuu zaidi kwa taifa letu, amesema. Kauli hiyo imeibua mjadala katika mitandao ya kijamii huku baadhi ya wachangiaji wakimpongeza kwa hatua hiyo, hasa ikizingatiwa nchi hiyo ina deni la zaidi ya dola za Marekani bilioni 12. Ikumbukwe kuwa rais wa kwanza na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere ni mmoja wa marais wanaoheshimika kwa kubana matumizi na kuacha kutapanya pesa. Katika kipindi cha uongozi wake alikuwa anahudhuria mikutano ya aina hiyo kwa ndege za kawaida huku akiwa na msafara wa watu wachache. Mimi ni Helena Mkonyi, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.